Tulipompelekea habari za kumjua Mungu, alileta ukaidi.
Huyo mtu anaishi kwenye mtaa wa Mtakatifu.
Ndiyo mkuu.
Anaonekana yule dada ni mgeni katika mtaa huu wa Mtakatifu, lakini pia tulipojaribu kumpelekea neno la Mungu alikuwa ni mkaidi sana.
Sasa nisikilizeni. Huyo inabidi aletwe na tumpe sheria za kuishi na kwa Mtakatifu. Sasa nisikilizeni. Huyo inabidi aletwe hapa na apewe sheria zetu, hasa kuishi hapa kwa Mtakatifu. Na akikaidi apewe hukumu za Kipilato. Tumeelewana?
Ndiyo mkuu.
Hebu mtazameni. Ana nini?
Hata tuelewe mkuu.
Hebu mpigie Dr. Albert tujue ana shida gani.
Mama, nasikia mtakatifu anaua watu, eti ni kweli?
Hivi unafikiria ni kweli mtakatifu anaua watu?
Mi sijui, nasikia kwa watu.
Mtakatifu haui watu, ila mtakatifu anahitaji watu wamrejee Mwenyezi Mungu, na ukikiuka kumrejea Mwenyezi Mungu ndipo unapopata adhabu za mtakatifu.
Mama, nasikia sauti ya mtakatifu inatisha.
Ni kweli kwa nyinyi watoto wadogo ina shida, lakini kwetu sisi watu wazima haina shida.
Lakini mama, kwa nini hana sauti kama ya kwetu sisi?
Sauti yake hakutaka kuwa vile, ila kuna watu walisababisha.
Daktari, umegundua nini kwa kijana wangu kinachomsumbua?
Nimejaribu kumpima vipimo vyote mkuu, lakini hakuna tatizo lilijitokeza wala kuonekana. Ni vema ungejaribu upande wa pili. Nafikiri unatambua hilo mtakatifu.
Ndiyo, natambua. Sasa kama wewe haujajua tatizo, atakuwa anasumbuliwa na nini? Nina haja kweli ya kujua nini tatizo. Tuseme inshallah.
Inshallah.
Unaweza ukaenda daktari.
Wakina nani hao mama?
Walimwengu wa hii dunia wasiokuwa na roho ya huruma. Unataka kujua mwanangu?
Ndiyo mama.
Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anasema mwende kwake, kwa kuwa Mungu yeye ni kila kitu. Maana dhambi zinazidi kutendeka, dhambi zinazidi kuwashika watu, dhambi watu zimewaandama mpaka kwenye kucha zao. Mungu anawaita mje kwake, maana Mungu ndio kila kitu. Ukisoma maandiko matakatifu, Mungu anasema enyi nyote mlemeao na mizigo, njoni kwake atawapumzisha.
Mizigo ya dhambi, mizigo ya umauti. Kuna watu leo hii wanafanya biashara zao, pesa zao hawazioni, lakini kumbe kumkosa Bwana, chuma ulete wanamchukulia kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Hakika wana wa kizazi cha leo, wana wa Adamu, tumeweza kumsahau Mungu. Watu wanaendekeza uchawi na kumwacha Mungu, wakati Mungu yeye anasema ni wa uzima na milele. Mpokeeni Bwana, maana Bwana yu mlangoni, amemtuma mwanaye pekee. Bwana yupo karibu na wewe, anakuhitaji kwenye maisha yako, anayehitaji maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe sana, karibu sana. Naona umewiwa na neno lako. Hakika Mungu akusaidie binti. Ni mabinti wachache ambao wanasikiliza neno la Mungu kama wewe. Mabinti wengine wakiona warembo weupe kama wewe, wanamuona Mungu kama kituko. Wanasahau kwamba Mungu ndiye aliyewapa weupe, akawapa na uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Mtumishi, nimevutiwa sana na neno lako, haswa lile la uzinifu.
Amina.
Mimi na mpenzi wangu tuna miaka 3 sasa tujafunga ndoa. Sasa sijaelewa ni nini tatizo.
Yesu Kristo. Miaka 3 mnazini.
Ndiyo.
Yesu Kristo. Sasa yeye mipango yake ni nini?
Yaani kila nikimuelezea swala hilo naona anayumbisha, anaenda hivi anarudi hivi. Sielewi nifanye kitu gani au nitumie njia gani ili niweze kumbadilisha.
Nisikilize. Dhambi ya uzinifu ni dhambi kubwa sana. Ujue ni dhambi kubwa mpaka imewekwa kwenye amri 10 za Mungu.
Kweli.
Moja ya kifungu kinakuambia usizini. Ina maana unapozini unamchukiza Mungu, unachukiza ufalme wa Mungu. Ngoja nikwambie kitu. Kama huyo mtu wako anakuhitaji, hataona ngumu sana kwenda kwa wazazi wako. Jaribu kumwelekeza kwamba aende kwa wazazi wako, ikiwezekana akuoe, kwa sababu ni uchumba gani unaweza kudumu miaka 3.
Hata mimi iko inanishangaza sana. Yaani nimejitahidi kwa kadri ya uwezo wangu, nimeshindwa.
Sasa ninakuagiza tena ukaongee naye kwamba kama unanihitaji kweli, nenda kwa wazazi wangu. Sijui unanielewa? Na kama kweli anakuhitaji wewe, ataenda kwa wazazi wako.
Nimekuelewa.
Hatuendelea kukubali kudhini na wewe, maana kila itwayo leo mnaandikiwa dhambi kwa Mungu.
Nimekuelewa.
Maana unapozini unatikisa ufalme wa Mungu. Hebu hiki kitu ni kigumu zaidi. Nenda kaza, jaribu kuzungumza naye hapo, jinsi atakavyokujibu njoo kwangu tena, nitakupa na mawasiliano yangu.
Asante mtumishi, ubarikiwe sana.
Umeelewa? Amina. Na kabla ya yote, umekubali kumpokea Bwana Yesu Kristo kama ni mwokozi wako?
Yaani kwa moyo mmoja.
Basi sawa, nitakuongoza sala ya toba.
Asante.
I say, pole sana.
My dear, ndoto yangu ni kuishi maisha marefu sana na wewe.
Kweli.
Yeah. Na nadhani mwenyewe unaelewa jinsi gani nakupenda. Kwa hiyo naomba ule mpango ambao tunautarajia kufanya kuhusu biashara. Yeah, tungepata ile pesa tukifanya biashara, unajua tutaendelea kuwa watu wakubwa sana na tutaishi maisha mazuri ya furaha.
Hata mimi nimelifikiria hivyo.
Yeah.
Alafu nikwambie kitu. Baby.
Yeah.
Nikuombe kitu.
Yeah.
Mimi kuna kitu nataka nikuombe. Nilikuwa naomba kwanza Uanze kujitambulisha kwetu, wazazi wangu wakujue. Alafu akisha tujua mimi na wewe, inabidi tufunge ndoa. Tukishafunga ndoa, hiyo swala la biashara milioni 20 ni kitu kidogo sana kwa baba yangu, atatuwezesha zaidi ya hapo. Au unaonaje baby? Itakuwa vizuri sana tukiona mimi na wewe.
Mbona imekuwa mapema sana ndoa? Kwa nini tusingeanza kufanya biashara alafu tukajadili kuhusu ndoa?
Baby, kuna kitu unajua nimekigundua. Mimi na wewe jua tunazini. Iko kitu Mungu hakitaki kabisa. Mimi napenda tumrudie Mungu. Usifanye hivyo.
Sawa, sema mimi nadhani tukishakuwa na biashara, tukawa tuna mifumo mizuri ya maisha, tunaweza kufanya kila kitu. Lakini hivi sasa hatuna maisha yoyote, na maana nikikuoa na kupeleka wapi? Ndio maana nakwambia tungepata kwanza hiyo milioni 20, tukafanya biashara, alafu tukaishi maisha mazuri. Au wewe hupendi kuishi vizuri?
Ili tuendelee, tuwe na furaha na amani na wazazi wangu wanipokee kwa baraka zote. Inabidi tufunge ndoa mimi na wewe. Nitakupenda, nitakuheshimu na kukujali siku zote. Lakini tukiwa mke na mume.
Sawa, acha nikafikirie na nikipata jibu sahihi nitakuja nikujibu.
Sawa, naomba ufanyie kazi. Nakuaminia.
Okay, sawa.
Da.
Oa mwanangu, kuna vitu sasa hivi haviendi sawa kabisa.
Vitu gani ambavyo haviendi sawa? Hebu nipange basi.
Gift kabadilika sana.
Hebu sikia basi. Tuzungumze kiutu uzima, afu kiume. Nyooka, amebadilika nini? Huko mwanzo alikuwaje na sasa hivi umeona nini ambacho kimebadilika?
Wewe unaelewa issue mzima kuhusu mimi na Gift, kwamba yule demu sina mpango wa kumuoa, sawa? Lengo tumpige ile hela ambaye amesema babake anataka aiwekeze kwake. Sasa kachenji. Yaani hapa katikati kama kuna mtu amemshika akili, kwa sababu amekuja kunipangaje? Eti nikitaka zile hela mzee wake amuingizie inatakiwa nimuoe.
Eh? Mwanangu mimi naona kama issue ishaanza kuwa ngumu sasa. Alafu mimi ningekushauri muoe, lakini ungekuwa kama sisi wengine ambao tujulikani na mtu yoyote, yani tukipita wala watu hawashtuki. Lakini mwanangu unajulikana. Yaani ukimuoa lazima ule Mwarabu apate nani? Apate taarifa. Na unajua na unampenda ule mtoto. Mmetoka mbali. Sasa hizo laana za mashemeji, wewe kuambiwa shemeji mnafiki, mimi sizitaki. Sasa hapa lazima tutumie akili kuliko miemko mwanangu. Hapo lazima kutakuwa na mkono wa mtu. Kuna mtu kaingiza chokochoko hapo, ndio maana kuja kuharibu mission. Alafu mimi sipo lazi kabisa kuikataa shilingi 20.
Sasa brother, kulingana na hivi vipengele hivi, wewe unanishauri nini?
Hapo mwanangu utakushauri sasa hivi inabidi tutumie akili kuliko miemko. Sawa?
Yeah.
Kwa sababu hapa kama kuna mdudu mtu ambaye anaingiza chokochoko, lazima tu askari wapelelezi. Tunajiajiri wenyewe ndugu yangu. Cha kufanya ni kwamba kumchunguza yule demu. Ni nani anaongea naye sana, ni wapi anakwenda. Sawa. Alafu tukishamjua huyo kidudu mtu, tunaanza naye.
Yeah.
Rudi hapa kwa Master Mission. Alafu mimi nitakwambia tu wapi tunafanya nini.
Hiyo nimeielewa.
Imekaa sawa. Haina noma. Wewe shikishi unaiacha mama.
Brother, naiachaje sasa?
Iache jua kali.
Maisha hayo ya 20.
Haina noma bwana.
Dalili bwana.
Leo mwanangu, inabidi tuishie hapa. Nitaendelea kusimulia siku nyingine.
Hapana mama, endelea kunisimulia. Ikawaje?